Watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie muziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua muziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na ngoma alikuwa anaenda mpaka anapiga na show mbali huko, simuelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kwa kweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real. BASATA is for real na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu tuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea. Yeah.
Chidi, unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuitwa na nyimbo nyingi?
Nahisi kila kitu baba.
Eh?
Nahisi kila kitu.
Sababu wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni makubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA, KITU, kila kitu nahisi. Kila kitu nachokihisi na kihisi.
Meja, Baraza la Sanaa liliweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke.
Kuna watu watoa ngoma huko UK, wa Tanzania, wako Sweden.
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu, sio lazima ulete, wanakupa unasoma huko huko.
Nasoma tu kwa mtandao. Na ndio maana nimekuelekea, yani ndio maana nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA?
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada
Mm.
Unaelewa Kiswahili?
Sielewi, sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa? Unaelewa Kiswahili? Ehe.
ndio.
Ila ni yako kama Fanta unanitamanisha na
Kiu.
kiu. Na kiu.
Sasa sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini, labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja anaotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua mimi Yanga kabisa, mimi Ilala, unajua kwa Yanga kwa Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mpira tunawapelekea, sio. Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe au nikapige show, sio. Sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi Yanga nani asikutajie, sio? Basi na ameitwa amepiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Aangalie ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, ni Pacome, na nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa watakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Mpaka dunia inakufa au? Mpaka Yanga anakufa au? Wanaondoka? Ndio watahamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa watakuwa na mbaya nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo kapata timu nyingine au kaenda Simba.
Haiwezekani.
Au watakuwa na muimba pale. Na kati anacheza Simba hapo sisi tunawewe nani si Aucho huyo, Aucho huyo.
Haiwezekani.
Na kati yuko si kwa watani wa jadi, si ndio bwana?
Labda atafanya remix.
Atoe wasanii wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, you know, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Tumeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi waliokuwa juu ya Pacome, juu ya Azizki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamila nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi atakapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo utakuwa tuimbe tena, utakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Kofi anapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga.
Yanga wimbo wa milele.
Afrika dunia nzima Yanga. Hiyo point tu.
Sure.
Na ugoma likakali, biti kali ukaimba. Lakini watu kutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mwana Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri lakini sasa maana wao watahama, hawezi kukaa pale milele. Na lazima watahama.
Si ndio?
Kwa kufukuzwa, Kwa wao kwamba tumewalea wamefanya vizuri mpaka nchi zingine.
Na tayari hapa nje wametoka Meja Kunta pamoja na Chidi Benz baada ya ule wito wa BASATA. Tuzungumze naye, waliambiwa nini, kimetokea nini, tutafahamu hapa sasa hivi. Chidi Benz, inakuwaje bwana?
Salama kabisa, mambo shwari.
Fresh kabisa. Na maji inakuwaje?
Mambo vipi?
Salama.
Kama kawa.
Nafikiri tuanze na wewe kwa sababu jambo ni lako pia.
Okay.
Utuambie kimetokea nini na kwa nini upo hapa.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena.
Kama mjadala ni mrefu sana mpaka siku mbili tushelezi kwa siku moja kumalizika.
Yeah, ni uko iko serious. Yeah.
Ni ile remix ya Story ya Sana.
Yeah, sana, yes.
Wanasema wapi mmekosea sana?
Yeah, ndio maana bado sisi mjadala bado haujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndio tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4, na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatokea director, tunatakiwa tutimie, yani short watu wote ambao tumehusika kwenye project, kwa bado mkakati bado unaendelea. Yeah.
Ni audio ama ni video?
Kila kitu
Vyote viko sawa kwa mfumo wa BASATA.
bado, kwa sababu bado hawajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa leo hasa mmezungumzia nini?
Hatuwezi kusema,
Hatuwezi kusema tumezungumzia kwa sababu bado hatujafikia tamati.
na ndio maana mkwepo ndani,
Lakini mnaweza mkatudokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo?
na hatuwezi kuwadokeza, hatuwezi kuwadokeza,
Basi sema neno Chidi Benz.
sio maana ya mkutano, umeelewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa, ambavyo vinaweza vikatusababishia tena tatizo lingine pia.
Asikia kwamba havijatolewa, ni yale mambo ambayo yamezungumzwa huko ndani.
Eh bwana, wewe tumemalizana wewe bwana. Mwingine
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana Chidi Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo imekwama ikakwama?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa nyingine Simba anapofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anapofanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Hizi kitu gani, hizi kitu gani? Nao pia wajione kwamba sawa, tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu tunachokiimba, na si wengi wao sana hawana watoto, unajua wale waimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unaweza kama mtoto wangu alikuwa amekaa pale anataka anaimba nani amejamba, umeona? Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba si nyege, unasikia nyege, mwana wa kike anapopita sehemu ile anakuimbia kama hivyo. Na hiyo sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, unaona bwana, kwa sababu sometimes studio kama mtu hujaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, unaona. Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anakuta hiki, huyu anakuta hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana, mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu, lakini mnaweza wakaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui unaelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinapokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie muziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua muziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na ngoma alikuwa anaenda mpaka anapiga na show mbali huko, simuelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kwa kweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real, BASATA is for real, na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu tumetuambia tuna hata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea. Yeah.
Chidi, unahisi huu huenda ni ukubwa wa wimbo ndio umefanya mpaka nyie kuitwa ni maibu?
Nahisi kila kitu baba.
Eh?
Nahisi kila kitu.
Sababu wimbo ni mkubwa na majina yaliyotumika ni wakubwa.
Kila kitu. Nimezungumza KILA.
KITU, kila kitu rahisi. Kila kitu anachokihisi na kihisi.
Sawa sawa. Meja, Baraza la Sanaa liliweka utaratibu wa kabla ya nyimbo kutoka iletwe isikilizwe, alafu wao waipitishe itoke ama isitoke.
Kuna watu watoa ngoma huko UK, wa Tanzania, wako Sweden.
Alafu pia sasa hivi wameweka tu miswada, unasoma tu.
Nasoma tu kwa mtandao.
Sio lazima ulete, wanakupa unasoma huko huko.
Na ndio maana nimekuelekea, yani nilikuwa nimemwendea tu simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki. Wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA?
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada
Mm.
Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi kabisa.
Unaelewa Kiswahili?
Sielewi kabisa.
Ehe.
ndio.
Ila ni yako kama Fanta unanitamanisha na kiu. Na kiu. Na kiu.
Sasa sema Chidi Benz, tukiachana story, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja anaotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake alizofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua mimi Yanga kabisa, mimi Ilala, unajua kwa Yanga kwa Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita sisi tunaokota mpira tunawapelekea, sio. Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe au nikapige show, sio. Sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi Yanga nani asikutajie, sio? Basi na ameitwa amepiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakajaa, si ndio? Aangalie ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, ni Pacome, na nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa watakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Mpaka dunia inakufa au? Mpaka Yanga anakufa au? Wanaondoka? Ndio watahamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa watakuwa na mbaya nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao.